Bwana, hapatoshi na yote kwa yote bwana, ni kauli yake Lissu ndo ambayo imemponza wanachama wa Chadema bwana. Wao wanaona kabisa, lakini wanahisi kabisa kuna usaliti ambao unaweza ukafanyika, lakini pia ukaoneshwa muda wote na saa yote. Lakini kwa upande wangu huenda nikasapotiana na Lissu, yani hata kwa ile kauli yake kwamba Chadema sio mama yake mzazi. Huwezi kung'ang'ania chama kama mzazi wako ama mama yako mzazi. Tunajua hivi ni vyama ambavyo vinapita, na yeye kama yeye akiwa katika upande wa kuwa na convincing power ya kuongoza taifa, lakini yote kwa yote ni kwamba chama kipo na hivi vyama pia tumevikuta. Yani huwezi kusema kwamba unang'ang'ania, yani kana kwamba labda ikitokea nafasi ambayo anaona kabisa chama Chadema kina weakness, lakini pia yeye kama yeye anahitaji kuweza kufanya movement kuelekea kwenye chama kingine, eti kwamba ndio hiyo nafasi ambayo kana kwamba labda amefunga pingu ya maisha na chama. Yani hilo ni lazima ulielewe. Lissu hajafunga pingu ya maisha na chama Chadema, na hata kwa viongozi wengine, yani ipo hivyo na iko wazi though, na kiuhalisia ni atakuwa na upinzani mkubwa, kwa sababu mpaka sasa hivi tayari kuna baadhi ya wanachama wengi wameshaanza kuona Lissu, yani kama ameamua kufanya usaliti basi poa, na kila mmoja amekuwa akiongea sana. Nimejaribu kuweza kupitia hata kwenye akaunti za Twitter, lakini pia na sehemu mbalimbali, yani wanachama bwana wamechachamana, wameshaanza kuona kwamba yani hawaelewi, kwa sababu huu ndo mwaka ambao wa kufanya maandalizi, lakini pia kuweza kujua kabisa kwamba wanakuwa na zile hoja na sera ambazo zitakuwa ni madhubuti bila wao kuweza kukinzana kuelekea kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Ila kama kawaida, tukutane kwenye comment.